Wacha Roho Mtakatifu apate nafasi katika maisha yako. Glory to Jesus. Hallelujah. Roho Mtakatifu ni mzuri. Nataka ufungue nami katika kitabu cha Isaya. Tutaona kazi nzuri ambayo iko pale inafanywa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Kitabu cha Isaya. Fungua Isaya, ukifika pale sema amen. Isaya 61. Nataka tusome katika mstari wake wa kwanza. Inasema, Roho ya Bwana Mungu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kizazi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Sema amen. Praise be the name of the Lord. Kazi nzuri inapatikana katika 61 Isaiah na sehemu yake ya kwanza hii. Ukiangalia in the book of Luke, Yesu aliingia katika sinagogi moja, akachukua akasoma kitabu hiki, akasema na haya maandiko yametimia, kwa sababu Yesu Kristo alikuja kupitia Roho ya Mungu na kupitia roho ile Biblia inasema ya kwamba assignment ambaye nimekuja naye ni kuwahubiria maskini. Praise be the name of the Lord. Yaani kuwahubiria wale maskini, kuwaganga wale ambao wamevunjika mioyo. Wakati umevunjika moyo mpendwa, what you need, unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu zikutie moyo. Watu wanaweza kukuja wakwambie pole na ni vizuri. Watu wengine wanaweza kuja wakuhurumie tu, lakini mpendwa, ninataka nikwambie linaweza kosa maana kama basi halina any impact, lakini Roho Mtakatifu akikujilia na akuja akutie moyo, wewe na mpendwa, hautakuwa wa kawaida tena. Angalia mtumishi wa Mungu Danieli, wakati alipokutwa na malaika wa Mungu, akakuja akamwambia Danieli, mtu ambaye uliopendwa. Danieli alikuwa pale siku 21, si kwa sababu alikuwa amepanga kufunga siku 21, lakini maandiko inasema ya kwamba maombi yake yaliweza kusikizwa. Siku ya kwanza ya maombi yake yalisikiwa, lakini mkuu wa Ujemi alimshika kwenye anga akamzuilia, lakini Mungu akamtumia msaada. Alipomtumia msaada, Biblia inasema alipomkuta Danieli akamwambia maneno mazuri. Danieli anasema ya kwamba na malaika yule wa Mungu aliponiongelesha mimi nikatiwa nguvu. Jina la Yesu lipewe sifa. Wakati unatembea na Mungu, unaweza kuwa umevunjika moyo, waweza kuenda ikawa ya kwamba umefika kiwango unasikia kana kwamba umefika mwisho, lakini anayetia nguvu ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna wakati watu hutembea na wakatembea wakazushika, wakavunjika mioyo, wakawa na vidonda vya roho. Hawa watu wakagrow bitterness katika maisha yao. Hata wakati wanapotaka kumwabudu Mungu hawawezi. Yule ambaye anaweza kukuganga na ukaweza kuwa sawa, si Sio wanadamu marafiki zako, sio watu ambao mnashindanga na wao, ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Penda Roho Mtakatifu wa Mungu, mtafute katika jina la Yesu. Glory to Jesus. Biblia inaonyesha ya kwamba katika sehemu ya tatu inasema kuwaagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Praise be the name of the Lord. Yaani Roho Mtakatifu anaona watu ambao wako mahali. Biblia inasema hao wako Sayuni wanabadilishiwa mambo. Glory to Jesus. Walikuwa katika hali fulani, walikuwa maybe wanalia na kuomboleza, lakini Bwana ama Roho Mtakatifu ametumwa sasa akuje na taji ya maua katika maisha yako ili maombolezo yaondoke. Chochote ambacho ni kiovu kikiondoka, Mungu replace kitu kizuri. Praise be the name of the Lord. Na hapa inatuonyesha ya kwamba ndio ifike hapa, this is a ministry of deliverance. Praise be the name of the Lord. Maana huyu ambaye anaomboleza, jameni, kama Roho wa Mungu atakuja na power akomboe huyu mtu ambaye amenaswa na kuwekwa pingu za maombolezo, mikosi na baraa imembana huyu mtu, ni nani atakayemwokoa kama sio Roho Mtakatifu? Praise be the name of the Lord. Mimi sijaona chini ya jua, sijaona chochote ambacho komboa mwanadamu aliyenaswa na ulimwengu wa giza, maroho chafu, isipokuwa Roho Mtakatifu ashuke, akubali kushuka, akuje akomboe yule mtu, yule mtu aanze kufurahikia maisha yake. Sema amen. Glory to Jesus. Ninataka nitangaze katika majira haya ya kwamba tuko katika prophetic time of the Lord. Na kwa sababu wewe ni mtu wa kinabii, nilikwambia juzi hapa ya kwamba wewe hukuzaliwa tu, hukuumbwa tu, uliumbwa kinabii. Praise be the name of the Lord. Na unatembelea majira ya kinabii. Na sasa assignment ambayo umepewa, it is very prophetic. Praise be the name of the Lord. Na Biblia inasema hakuna power chini ya jua iliyo na uwezo wa kupinga nabii. Maneno ya nabii haipingagwi. Praise be the name of the Lord. Kwa sababu ni kama upanga, inapita na chochote kinaoipinga. Ninataka nitangaze majira haya ya kwamba ni lazima mambo itabadilika kwa mtu yoyote amezaliwa chini ya jua. Ni wakati wa mabadiliko. Shetani akubali, apende asipende, nimekuja nitangaze katika madhabahu haya, ni wakati wa mabadiliko ya kila moja katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba it is very prophetic, ambaye Yesu aliposimama na akasoma haya maandiko akasema yametimia. Na mimi siku ya leo ninasema haya maandiko yanatimia kwako katika jina la Yesu. Sehemu ya 8 inasema maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wivu na uovu, nami nitawalipa malipo katika na uchukia uwivu na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli. Nitaagana nao agano la milele, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu wote wawaoneao. Watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Mtu aseme amen. Praise be the name of the Lord. This is very prophetic katika maisha ya mtu ambaye anaishi katika maisha ya Holy Spirit. Biblia inasema ya kwamba Bwana ameahidi na mimi nitafanya agano ya haki. Praise be the name of the Lord. Shetani sio mtenda haki. Shetani ni muovu, anapenda kuangamiza kizazi cha Mungu. Lakini kwa rehema ya Bwana tumetunikiwa kibali hiki ya kwamba Bwana ameahidi ya kwamba atafanya agano na sisi. Sema amen.
Siku ya leo Bwana anafanya agano na wewe ya kwamba wewe sio mtu wa kushindwa, hata kama walikuonea. Unapotoka hapa under this anointing, unaenda kuface that situation, na ile situation haitaweza kukuwithstand. Praise be the name of the Lord. Kwa sababu gani? Neno la Mungu likiachiliwa, praise be the name of the Lord, katika madhabahu yaliyoinuliwa Mungu, lile neno huwa linapita na linavunja ile legal ground za shetani, na yule mtu aliyekuwa amezuiliwa anashinda upande ule mwingine. Praise be the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba Bwana atasababisha vizazi vyako vijulikane na mataifa yote. Mungu atasababisha wazao wako. Ninapenda hii. Praise be the name of the Lord. Ya kwamba vizazi vya madhabahu haya, vizazi watoto wa madhabahu haya wataenda all over the world, watajulikana. Ninataka nikuambie siku ya leo, kuna kitu Mungu atachipua siku ya leo ambao kitasababisha ujulikane. Kuna vitu zitaanza kuinuka katika maisha yako, zitakusababisha wewe uinuke, utoke mahali ambapo umekuwa muda mrefu, because it is very prophetic. Glory to Jesus. Neno la unabii likiachiliwa, wachana nalo, maana linajua kujitengenezea njia. Glory to Jesus. Unabii ukitoka, inatakanga tu mtu asimame kwenye pengo lake. Praise be the name of the Lord. Maana lazima litatimia. Agano hii Bwana anaahidi, anasema ya kwamba kwa kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Hii katika sehemu hii ya 9 inasema ya kwamba hao vizazi wamebarikiwa, kwa sababu Mungu akikubariki, hata waganga wachawi, hata madivaina, hata waende waseme sijui nini, hata sijui waitishe ile moto ya kipepo anaitishanga. Nasema kama umebarikiwa na Bwana katika madhabahu ya Mungu hawawezi kukulaani. Wewe ni kizazi kilichobarikiwa, maana agano linaongea kuliko shetani. Bwana akifanya agano na wewe, utaendelea kuinuka, hauwezi kuzushika. Praise be the name of the Lord. Glory to Jesus. Vita ambavyo unaonanga kila siku ni uongo wa shetani, ni mipango yake ambayo haikufaulu. Sasa anajaribu kung'eng'ana, lakini lazima usimame kwenye pengo, lazima upiganie destiny yako, lazima usimame mahali pako pa kusimama. Naye Mungu ni mwaminifu. Sikiza, siku 21 Danieli amekaa pale katika madhabahu habanduki, anasema lazima kuwe na mabadiliko. Naye malaika wa Mungu ameshikwa kwenye anga, naye hiyo ikamobilize heaven. Mungu akatuma Angel Gabriel, I mean Angel Michael, akuja apigane na mkuu wa Ujemi. Praise be the name of the Lord. Glory to Jesus. Let me tell you, watu wengine hapa vitu vyenyu viliachiliwa. Praise be the name of the Lord. Wakati tu mliomba, kuna vitu viliachiliwa. But the difference ya mtu ambaye anafanyanga spiritual warfare na yule afanyangi ni ya kwamba huyu mwenye afanyangi spiritual warfare, yeye vitu vyake vikiachiliwa vinakamatwa kwenye anga, lakini huyu wa warfare anaingianga huko under the spirit of God, anaingia with the spirit of fighting. Praise be the name of the Lord. Na anaachilia, anapoza angani zile vitu ambavyo vimeshikwa katika ulimwengu wa roho. Praise be the name of the Lord. That's the difference. Hata hii makanisa yote iko hapa Moro, the difference ni ya kwamba huyu mtu anafanyanga vita gani? Jina la Yesu tukuzwe. You are living on the masses. Hello. Unaweza kuwa ulibarikiwa, hata maybe ni baba yako alikwambia nimekubariki, akaachilia katika ulimwengu wa roho, lakini mapepo ikaona ya kwamba uko na destiny kubwa, ikashika zile vitu, ukakuwa unang'ang'ana. Na ndiposa Mungu amekuleta mahali kama hapa ili ya kwamba ufundishwe, uelewe, ufanye vita vya kiroho. Glory to Jesus. Vitu vyako viachiliwe. Usipofanya vita vya kiroho, wao wataenda kwa waganga, wataenda kwa wachawi, weka hapo. You'll be amazed. Praise be the name of the Lord.
Mimi siwezi kushinda 24 hours kama sijafanya vita vya kiroho. I am a fighter. Praise be the name of the Lord. Lazima nipigane vita. Na hiyo nilijua ya kwamba kupigana ni lifestyle. Praise be the name of the Lord. Kupigana nilikuja kujua ya kwamba sio mzigo. Kupigana, Paulo anasema ya kwamba nimepigana vita nzuri za imani. Vita yote unapigana ukishinda, ukipigana unashinda, unaweza kuchoka kweli? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuchoka, lakini vita vyote unapigana ukishindwa, hiyo ndio inachokeshanga. Lakini kama kuna mtu ambaye amejua uzuri wa Roho Mtakatifu, siku ya leo ningetaka nikuambie ya kwamba Roho Mtakatifu atakufanyia kazi mzuri katika maisha yako. Wewe ambao unapenda kutembea katika kupitia neema ya Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho Mtakatifu atakutangulianga. Praise be the name of the Lord. Asubuhi ukiamka unamwambia Roho Mtakatifu nitangulie.